Hunaka sayadun qad jadda fi amalihi, qad qaruba fi amalihi 35 aman mahirun fihi. Mvuvi mmoja alifanya kazi yake ya uvuvi kwa muda wa miaka 35. Qad jadda fi amalihi, kwamba amekuwa mbobezi mahiri hodari kwa kazi yake hii. Na mtu anapokuwa ameshughulishwa na jambo fulani kwa muda mrefu na mwingi, shughuli yake ile huwa anakuwa mweledi mzuri, hata asisomee wakati mwingine, lakini kwa kuwa ametumia kwa muda mrefu na ana uhakika na kazi yake, basi huwa ni hodari ndani yake, kwa sababu hakutakuwa na mawaqi wala mawqif illa yaarifuhu jiddan, hakutakuwa na chochote sehemu isipokuwa anaijua kwa uzuri wa kiwango. Hata Mtume alipoenda zake pale Madina katika vita vya Badr, kuna mahala walifika kwenye maukifu fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na masahaba wake, ahuna amaraka rabbuka ya Rasulullah, ni hapa Mola wako amekuamuru? Mtume akasema la, bal inni adhunnu fi hadha almakan khair, mimi nadhani kwamba hii sehemu ni bora. Wakasema hapana, tuondoke hapa tuende sehemu nyingine, hii sio sehemu bora kama ulivyodhani wewe kwamba pana uhakika wa usalama wetu, lakini twende sehemu nyingine, huko ndiko kwenye usalama wetu. Ni dhahir kwamba hawa mabwana wanaomwambia hivi Mtume wamekuwa mahiri kabisa katika masuala kama yale ya katika kutengeneza sehemu ambazo zitakuwa ni salama kwao na mazingira bora kwao kwa ajili ya hifadhi. Sasa na huyu bwana amekuwa muda mrefu katika shughuli yake hii ya uvuvi mpaka amekuwa hodari. Siku moja alivua samaki. Alipovua samaki wake yule, farajaa bihi ila baitihi, karudi na samaki wake mpaka nyumbani kwake. Akifika anamwambia mke wake amtengeneze samaki yule ili iwe ndio chakula chao kwa mchana wao siku nzima. Mke yule fa akhadhathu, akamchukua samaki yule, fashaqqahu au fashaqqathu min baini batnihi, akampasua yule samaki katikati ya tumbo lake wakati anamtengeneza. Fawajadat min baini batni samak al-lu'lu, katikati ya tumbo la samaki akapatana na lulu yule mwanamke. Kwa furaha na kutokujizuia akamwita mume wake, ya zauji taal litara ma la ara, litara ma raaitu, njoo haraka sana ili uone kile ambacho nimekiona. Taal litara ma raaitu min batni samak, njoo ukione nilichokiona kwenye tumbo la samaki. Mume akatoka haraka kumwahi mke wake, akimkuta fawajada min batni samak al-lu'lu, katikati ya tumbo la samaki akakutana na ile lulu. Wakati amekutana na ile lulu, mkewe akamwambia toka na uende ukaiuze lulu hii. Kijana mvuvi wa samaki akaichukua lulu ile na kukimbia haraka sana mpaka katika jewellery fulani iliyokuwepo pale pale mtaani. Bwana huyu kazi yake ni kununua thamani na kuuza thamani. Alipofika kwa huyu bwana anamwambia, laqad wajadtu lu'lu'a min batni samak fakam thamanuhu, nimekutana na lulu katikati ya tumbo la samaki, hebu niambie thamani yake ni kiasi gani? Yule muuza vitu vya thamani akaitizama vizuri lulu ile, akamwambia, wallahi inni la a'rifu thamanuhu, kweli mimi ni mfanyabiashara wa hivi vitu, lakini thamani ya hii lulu mimi sijui. Kwa hiyo ad'uka, na kuomba, An tadhhaba ila jawfi suq, kule utakutana na kabiru suq au kabiru tajir au tajirun kabirun ambaye anauza hivi. Nenda katikati ya soko, soko kuu la mtaa, utakutana na muuza mkubwa au muuzaji mkubwa wa hivi vitu vya thamani. Huyu bwana la'allahu an ya'rifa thamanahu, huenda yeye atakuwa anaijua thamani ya lulu hiyo. Kwa hiyo toka nenda. Yule bwana akafunga kila kilicho chake na kwenda katikati ya mtaa ambapo pana soko kuu. Fa idha bikabiri dukkan, akakutana na duka kubwa pale, ambalo duka hili kazi yake ni kuuzwa hivi vitu vya thamani na kuuza au na kununua vitu vya thamani kama dhahabu, fedha, almasi na vitu vingine. Akifika anamtafuta yule mwenye duka, anamwambia laqad wajadtu lu'lu'a min batni samak fakam thamanuhu, nimepatana na lulu katikati ya tumbo la samaki, hebu niambie thamani yake hii lulu ni kiasi gani? Yule kabiru dukan akaitizama vizuri ile lulu, akamwambia wallahi laqad raaitu lu'lu'a kathira, laqad raaitu la ahli kathira ma raaitu ajmala minhu, nimeonana na lulu nyingi sana lakini sikupatana kuona lulu nzuri mfano wa hii. Hatta la a'rifu thamanuhu bijayidin, mimi kwa uhakika hasa thamani ya lulu hii sijui mimi kiasi gani. Sasa ninachokuomba wewe, nenda mpaka kwa mfalme. Ukifika kwa mfalme mwambie thamani ya lulu yangu hii ni ipi na ni kiasi gani. Mimi thamani ya hii lulu sijui. Yani huyu ndio mfanyabiashara maarufu wa vitu vya thamani, anasema haijui thamani ya lulu ile. Anamwambia toka sasa hivi nenda kwa mfalme, huenda mfalme akawa anajua thamani ya lulu hii. Kijana akafunga safari yake mpaka kufika kwa mfalme. Akifika kwa mfalme anamwambia, ayuha almaliku, ewe mfalme, laqad wajadtu min batni samak lu'lu'a, katika tumbo la samaki leo nimekutana na hii lulu. Laqad aduru fi dukkan, nimezunguka katika maduka. Falam yajidu min thamanihi shay, hawakupata hawa mabwana katika thamani ya hii kitu, hawakupata thamani ya hii lulu. Hatta arsalani ilaika, mpaka amenituma mmoja wao kwako. Huenda wewe ukawa unajua, la'allaka ta'rifu thamanuhu, unaweza ukafahamu thamani ya hii lulu. Mfalme akaichukua ile lulu akiitizama vizuri, akamwambia laqad wajadtu laali kathiran ma raaitu ahsana minhu, wallahi ninazungumza kuwa nimekutana na lulu nyingi, lakini lulu iliyo bora kama hii sijawahi kuiona. Hii lulu nzuri, uzuri wake sijawahi kumiliki. Sasa labda mimi ninachokiona kujua na kupata thamani ya lulu hii, indi ghurfatu khazaini, mimi ninacho chumba cha hazina yangu. Hunaka dhahabun, fidda, almas wa kulla shay. Katika hiyo chumba changu hicho kuna dhahab, kuna fedha, kuna almasi, kuna kila kitu katika chumba hicho. Fakun fiha, sasa ninachokuomba hebu bakia katika chumba hicho saataini, kama saa mawili. Katika riwaya anasema amemwamuru huyu bwana an yabqa fi hadhihi alghurfa sitata saat, kamwambia bakia masaa 6 katika hicho chumba. Khudh minha ma shi'ta, chukua kutoka kwenye chumba hicho unachokitaka. Wallahi la ajhaduka alyawma ala ma akhadhta fiha, sitadhibiti chochote kile ambacho utaweza kuchukua na kukusanya kwenye chumba hicho, na kile utakachokichukua fadhaka au fatilka thamanu hadhihi au hadha al-lu'lu, itakuwa ndiyo thamani ya lulu hii. Nenda kakusanya uwezacho, masaa 6 niliyokupa. Baada ya masaa 6 nitakwambia utoke, kile ulichokikusanya ndiyo thamani ya lulu hii. Kijana yule akamwambia, ayuha almalik, la tu'tiyani au la tu'tini sitata saati, usinipe mimi masaa 6, I'tini saataini takfi, nipe mimi masaa mawili tu yananitosha. Masaa sita na kusanya nini cha muda wote wa masaa sita? Mfalme akamwambia la, istamil fiha sittata saat, bakia kule masaa sita, khudh ma shit, chukua unachokitaka, wadaa ma shit, na unachotaka kuacha wacha. Thamani ya hii lulu. Kijana bado akasisitiza, la tu'tini sittata saat, usinipe masaa sita, saataini takfi, masaa mawili yatanitosha mimi. Mfalme yule akawaamuru jeshi lake, akawaambia mchukueni huyo na mumpeleke kule. Khudhuhu fatrukuhu fi ghurfati alkhazain, mwacheni katika chumba cha hazina. Wakampeleka mpaka katika chumba cha hazina, wakafunga milango. Ndani ya chumba kile hakika kulikuwa kuna hazina kubwa. Tena wanasema tanqasimu alghurfatu ala thalathati aqsamin, chumba kimejigawa katika sehemu tatu. Qismu alawwal, qismu namba moja au kigawanyo namba moja au sehemu ya kwanza ya chumba hichi ilikuwa ni sehemu ya fedha, laali, almasi na madini mengine, dhahab na vitu vizuri vizuri viko katika sehemu ya kwanza. Wa amma qismu thani, sehemu ya pili ya chumba kile palikuwa pana sarair, kulikuwa kuna vitanda, na tena sarair hivi qad buniyat bidhahabin wa fidda, vimetengenezwa kwa dhahabu na fedha wa hariri, na tena shuka lake ni la hariri. Wa amma qismu thalith, ama sehemu ya tatu ilikuwa ni sehemu ya mat'am, mashrab, sehemu ya vyakula, sehemu ya vinywaji mbalimbali. Kijana kaona sehemu kuu tatu za chumba kile jinsi kilivyojigawa. Kuna sehemu tu kwa almasi, kuna sehemu tu kwa ajili ya vitanda vizuri, na kuna sehemu ya vyakula aina zote. Kijana akakitizama vizuri chumba kile, faqala li nafsihi, akajiambia katika nafsi yake, a'tani almaliku sittata saat, mfalme amenipa mimi masaa sita. Saastamilu saataini fil akli washarbi, masaa mawili nitakula na nitakunywa tu. Thumma astamilu saataini fi sariri wa ana astarihu minha, masaa mawili yaliyobakia nitabakia katika kitanda hichi, nitalala, nitajistarehesha kwa namna ninavyotaka. Thumma saataini saakhudhu min malihi au saakhudhu min khazina ma shi'tu, kisha nitachukua katika hazina nitachokipata. Wacha kwanza nikale. Kijana yule akaielekea sehemu ya tatu ya chumba kile ambapo kuna vyakula vizuri na kuna vinywaji vizuri. Faakala washariba, kala kanywa, saataini, masaa mawili anafanya hivyo. Baada an qada saataini, baada ya kumaliza masaa mawili akaondoka sasa kuja katika sehemu hii ya pili ambapo kulikuwa kuna kitanda pamoja na shuka zuri limetandikwa juu yake. Akasema saastamilu saataini wa ana naimun fihi, masaa mawili nitalala juu ya kitanda hichi. Akalala katika kitanda kile. Anashtuka, anajikuta yuko ala aktafi rijal, yuko juu ya mabega ya watu. Watu wanambeba wanamtoa nje ya chumba kile. Anawaambia arjukum arjukum ma akhudhu shay'in minha, sijachukua kitu mimi katika hichi chumba, sijachukua kitu. Mfalme anamwambia laqad a'taituka sittata sa'atin, nimekupa wewe masaa sita, masaa sita nimekupa. Lam takhudh minha shay'an, hujachukua chochote. Qad kamulat sittata saat, masaa sita yameshamaliza. Wa hadha lulu ana malikuhu, na hii lulu sasa hivi mimi ndiyo mwenye kuimiliki, imefika kwangu, siwezi kukurejeshia tena. Kijana yule akaondoka pale akiwa kafadhaika, kapigwa na butwa, hana alichokipata. Hadhihi qissatun tarifa, kisa hichi si hakika, ni kisa ambacho qad buniyat liibra, kimetengenezwa kwa ajili ya ibra. Hadha sayadun, huyu mvuvi, innahu rajulun adamiyun, huyu ni kama mimi na wewe.
Wa hadhihi alghurfa, na hichi chumba, hiya dunia, ni dunia. Walulu, na ile lulu, hayatuna fi dunia, ni maisha yetu katika dunia. Sasa kwa kuwa chumba kimeigawa sehemu tatu, hii sehemu ya kwanza ni amaluka salihat, ni matendo yako mazuri, matendo yako mema, sala zako, funga zako, hija zako, sadaka zako, na kila kile ulichokifanya katika mazuri ambayo Allah anapenda, basi ilikuwa ndio hii qismul awwal, mgawanyo wa kwanza wa chumba kile. Sehemu ya pili kwenye kitanda, starehe. Hii ni sehemu ya starehe za dunia, istiraha, mapambo ya dunia haya tunayoyaona yote ndio sehemu hii ya starehe. Wa amma qismu thalith, ama sehemu hii ya tatu ni sehemu ya shahawati dunia, shahawat wataman wa raghbat, mapenzi, matamanio, shahwa, ni sehemu hii ya tatu. Sasa basi, malengo ya kuletwa duniani na maisha tulionayo ni kwa ajili ya hii sehemu ya kwanza. Tuchukue, tubebe, tujaze, ili turudi nayo yale mazuri kwa ajili ya maisha yetu ya akhira yatakayokuwa bora. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akatuwekea na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Alitaka tuzitizame kwa macho na kutumia kidogo, lakini kule tujaze sana. Tutumie kidogo viwili hivi, ila kule tuhakikishe kwamba kama ni magunia tunajaza magunia hayo, na kama ni mapolo basi yajao yawe ni mengi. Lakini watu wakaweka tamaa, wacha nitumie dunia, wacha nitumie shahwa zangu. Ndio pale mtu anaghurika na shahwa zake. Leo akifanya hili, akila kile, akizunguka huku, akienda kujistarehesha kule kwenye kumbi mbalimbali, akichoka na kuja kupumzika. Hana wakati wa ibada, hana wakati wa sala, hana wakati wa lolote. Muda unafika anaondoka kwenye dunia yake. Sasa anatamani arejeshwe katika ile dunia, aje ayachukue yale aliyoyawacha. Ndio Allah akasema katika Qur'ani, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mpaka mtu inamfika ajal aondoke sasa, muda wako umemaliza, anataka arejeshwe. Tumemwona yule kijana amepumzika katika kitanda chake masaa 4 badili ya kutamani kulala masaa 2 ili mengine akatumie kule. Masaa 4 yote anakuja kujikuta yuko ala aktafi rijali yakhrij au yakhrijunahu min ghurfa, wanamtoa katika chumba, wanamtoa kabisa katika chumba. Anaomba, arjukum, arjukum, nakuombeni, nakuombeni, nirejesheni nipate kuchukua vile ambavyo nimeviacha, sijachukua bado. Hasa hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka mtu kifo kinamjia, anaanza kupeleka malalamiko kwa Allah. Qala rabbi irji'uni, ewe Allah nirejesheni mimi, nirejesheni. La'alli a'malu salihan fima tarakt, nikafanye matendo mema badili ya yale niliyokuwa nimeyafanya, nikachukue mazuri badala ya yale maovu niliyokuwa nimeyafanya. Allah anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ndiyo maneno yenye kuyasema kama nyinyi wakosefu. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna maisha ya barzakh, wataishi milele. Leo mtu sasa hana muda, hana wakati, ameuweka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakati huu iwe ni wakati wa kuchuma Ya kheri, wa kuchuma ayapendayo Mungu, yeye amejazia zile nyakati ambazo anasa kwake ni sehemu kubwa. Amejazia zile nyakati ambazo kujistarehesha yeye katika nafsi yake ni katika matamanio makubwa, akamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inamfika ajal, ndio atamani kurudi tena katika dunia hii kuja kufanya mazuri, kurudi tena aje afanye mazuri katika dunia hii. Hadhihi qissatun ula, hichi ni kisa cha mwanzo. Chukua kisa hichi nambari 2. Ulama ulmustanbituna katika istinbat zao wanachukua hivi visa ili kuleta kuwa ni kama ibra.